Kwa hivyo itabidi mimi nirudi kule niende leo leo leo, itabidi asilale pale, asilale maanake iwalia nipigia simu, ndo nitukue, ndo nitoe, ndo nitoe, mimi naona nitauliwa huku, mimi siwezi tena kuketi. Na yuwaumwa ana hania.
Na kuna msimamizi.
We imagine amfanywa vipimo mara mbili na makaratasi tuonesha hapa, lakini hata sielewi tena. Nikimbilie Mombasa tena tukamtoe mzee wetu, twende tukamtupe, maanake nenda kumtupa.
Inshallah.
Na hata mimi pia, mimi nasema pia si babangu, ndo maana mwezi mzima akawa ile mzee hajapata, maana kama babangu siku ile ile moja ngoko shapata kitanda, hata kama ni kurusha mawe, ni kupigana vita, angelitibiwa. Lakini kwa vile kwa si babangu, na kila mmoja si baba yake, na hata nyinyi madaktari si baba yenu, ndo maana mkatupeleka hivyo. Nyinyi manasi pia si baba yenu, ndo maana. Lakini hebu imagine lao kama ingelikuwa ni baba yenu, mngelifanya vipi? Au tasawari wewe uwe umri kama ule miaka 60, alafu umekwenda ugenini, waumwa, wafaa ufanye operation, kisha ndio ukatupa hospitali mwezi mzima watafutiwa kitanda, mwezi mzima watafutiwa siku ya kufanya operation na haijulikani lini. Hebu fikiria, vaa viatu vyake. Siku zote ukitaka kujua uzito wa jambo la mtu, vaa viatu vyake. Vaeni nyote, na hata nyinyi ambao si madaktari mliona klipu hii, hebu vaeni viatu vya yule mzee.
Hapo moja kulipeleka kule kwa jirani.
Assalamu alaikum. Ahlan. Assalamu alaikum.
Salamu mzima.
Vipi hali bwana?
Alhamdulillah, na mwenye mzima.
Tashukuru.
Karibu karibu.
Asante. Kwa ufupi gharama mpaka kumalizika toka nga
Ufupi la 2.5.
250,000.
Manake hizi 90 alafu 100 hiyo nyingine 150 ya floor pamoja na palasta.
Basi yote.
Ike Zulu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wa baada, jambo la kwanza twapenda kutoa shukurani na kuwapongeza wote wale ambao waliweza kutoa michango yao na ikawa ni sababu ya kuweza kulifikisha jengo la nyumba ya mama yetu hapa lilipofikia. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri. Jambo ambalo nitawasisitiza ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, hususan wale wapenda kheri, ni kuwa tuendeleeni kuchangisha ili tuhakikishe tumeweza kupata kiwango cha 250,000 tuweze kulikamilisha jengo letu hili. Kwa hivyo tukipata michango yenu tutafurahi sana, na pia nyinyi mtafurahi kuanzia hapa duniani mpaka kesho siku ya Kiyama.
Alhamdulillah, nashukuru alhamdulillah, hapa tulipofikia tunatoa shukrani kwa wale wote ambao kwamba wametuchangishia kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Tunatoa shukrani kwa wale wote, tuwaambia inshallah Mungu atawajaze kheri, na inshallah kama alivyoeleza ndugu yangu, bado tuna upungufu wa kiasi kidogo cha pesa, manake tumeanza kwa kiasi kikubwa na tumefikia mbali sana, na kama mwanzo alivyoelezea ilikuwa ni bati peke yake, lakini ikatoka gharama zingine za hizi kuta haziwezekani kuweka lile bati, mpaka ikaja hizi kuta pia nazo tuzivunje, na mtaona pengine imechukua muda mrefu kidogo, lakini kwa sababu ya hizi kuta haziwezi kukaa lile bati, na tukiweka bati basi hizi kuta kuziondoa ingelikuwa ni kufanya kazi ambayo kwamba haina akili. Ndio maana tukaamua, alhamdulillah, tumezungusha nyumba mzima kwa kuta mpya, na hapa tulipofikia inshallah sahihi ilikuwa tumalizie gharama ndogo ambayo imebakia kama alivyoelezea ndugu yangu. Kwa hivyo tuwaomba tuzidi kuchangisha inshallah ili tumalizie huu mama ili apate kukaa pahali ambapo kwamba ni kuzuri. Shukran, jazakallahu khair.
Na kwa wale ambao walioniita ni waangazie changamoto zao katika mji huu wa Malindi, napenda ni waombe radhi ya kwamba sikukaa, napita tu kutoka Lamu na wala sitolala, kwa sababu kuna mambo ambayo kwamba naweza kusema ni muhimu zaidi nataka kuyafuatilia, mojawapo ikiwa ni mzee wetu. Kuna mzee wetu nimemwacha kule Coast General ambaye hivi sasa ni kwenda mwezi sasa, maskini anateseka mpaka dakika hii hajapata matibabu, mpaka dakika hii hajafanywa operation. Panda juu, shuka, nenda pale, jaza fomu, andika hapa, andika pale. Nitapiga simu kwa viongozi au wakubwa wa madaktari, wakubwa wa kesha, sijui wakubwa wa nani, Watasema hakuna wasiwasi Abu Shuraim, wewe nenda mahali fulani, kuna mtu fulani atakusaidia. Tutaenda pale, tutafuatana yule mtu, twende naye. Ikifika mahali atasema la, hapa lazima nikubadilishie mtu, tubadilishiwa mtu, mara na yule anabadilisha mtu, tukitamaki mara tumekwama. Tukirudi kwa yule wa kwanza tuliopewa na director labda, au tuliopewa na tuambiwa ashatoka, ngola lunch mpaka kesho. Haya, tukija kesho nenda kampime vipimo hivi, tumpima vipimo. Siku ya pili tukija mara tuambiwa hizo hazifai, vipimo vingine, mara andikiwa dawa si, yani hata hatuelewi. Mpaka saa hii yule bwana aona sasa kama yuwauliwa pale. Kwanza kabla hajapata kitanda wiki 3 tukatenda naye, maanake nami siwezi kwenda naye kuanzia asubuhi mpaka jioni, hubidi kumwatia kijana wangu amfuatilia, akifuatilia mara ukwama.
Ndio, ndio.
Sasa hubidi niende siku ya pili, na huku na shughuli nyingine za jamii.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa akawa hapati kitanda, twenda naye basi yuko reception pale maskini, imfika wiki ya 3 hajapata kitanda, basi wasema mimi nimekuja kuuliwa, au na wale maiti wampita pale, na wajua tena hospitali zetu za kiserikali
Subhanallah. Ndio, ndio, ndio.
wanajitahidi alhamdulillah. Coast General vile ninavyoona hivi sasa ni tofauti kubwa na nyuma, lakini bado utakuta mara nyingine hurudi katika asili yake, kama kwamba asili yake ni hiyo.
Asili ya zamani.
Basi maskini yule mzee sasa amekuwa anasema mimi labda nimekuja kuuliwa, manake tumekwenda pale tumfanye operation tumtibu.
Haipotei.
Sasa aona aenda aregesha, mara aona maiti mpita, yani kama binadamu vile.
Ndio.
Sasa hii alhamdulillah na wiki moja ampe kitanda. Sasa kupewa kitanda ilikuwa ni hivyo hivyo, ajazio makaratasi tu, mara nenda kule, mara kajazi kule, mara enrichment, mara environment, mara si kizungu kingi.
Naam. Yaani hakujaanza matibabu yoyote yale.
Kizungu si msaidie ule mzee.
Ndio, ndio.
Sasa juzi ni kwenye hafla ya ndugu yetu Haji Ayub, baada al-maghrib saa 1 nimeingia, nimetulia.
Ndio.
Hata mmoja ameniona kwa live akasema, oh mashallah Abu Shuraim, sasa umeanza kutulia sasa kujipumzisha. Naomba nini? Haijafika nusu saa nikapigiwa simu, nikatoka, watu wote nitazama, huu ni vipi huyu? Kwenye hafla nimetulia, watu wana mashallah, sasa tumuona mara nainuka bwana, katikati ya hafla natoka naenda Coast General usiku.
Napata utulivu. Kumbe.
Nikienda kule ameandikiwa hizo dawa, ambaye anunulie dawa afanye operation. Tukiangalia zile dawa salama, yule mzee hajui kusoma, hakumtuma mtu anataka mnunulie, angalikuwa amekula dawa sizo, kumbe dawa za mtu mwingine.
Ndio.
Nikienda sizo, kumbe ni za Omar, yeye aitwa Isa, zile za Omar
Taumari ndio mpatiwa yeye.
apewe yeye sasa. Na si ajabu juzi kuna mtoto wa dada yangu amefanya operation, lakini si Coast General, akafanya operation. Baada ya kufanya operation akaandikiwa dawa zake, akaiwapewa vile. Mara akawasikia mbaya sana. Hii akipigiwa simu daktari mkubwa asema ni kawaida hiyo. Usiku kucha hakulala. Asubuhi akija akiangaliwa kumbe ampewa dawa sizo.
Dawa sizo, ndio. De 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 de.
Wallahi mimi huwa sipendi kutaka kuizungumzia au kuzungumzia madaktari wale wa India.
Kweli.
Manake nikianza kuelezea vile namna ya madaktari wa kule, vile kwanza wanavyompokea mgonjwa, vile wanavyokwenda na yule mgonjwa na madawa yao, vile wanavyofanya kazi. Maana kwenda kufanya mimi kwenda kufanya operation wagonjwa watatu, mama na masista, wallahi wa salam, tunaona tuko kwenye harusi, ni siku ile tu ya kufanya operation ile kupoteza fahamu, lakini baada ya hapo wamuona mgonjwa asikia raha, ahudumikiwa.
Sawa. Ndio. Sawa sawa. Naam.
Kila time wamekuja wale madaktari wana hapa mpaka waite yale maji, ile kutiwa maji, ile drip, bado kama nusu nchi hivi kumalizika yale maji, ile dawa kwenye yale maji, utakuta umekuja kubadilisha.
Unamwangalia. Ndio, ndio. Kubadilisha.
Na umewekewa kengele na nini pale na simu, lakini hatupigi kengele wala simu hapa mpaka ipande damu, mpaka uende urai, na ukienda basi ainuke aje huwa amekuheshimu, atakutizama hiyo atakwambia naja.
Mpaka pale kweli. Ndio. Amekuheshimu. Naam.
Hata sielewi. Sasa mimi wasipendi, lakini leo nikianza kuelezea haya mambo wallahi watakuja kusema kisha hawa kwa sisi twawadharau, twadharau kwetu.
Dharau sana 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 sana.
Basi anaenda huko India. Kikiwaona huko India basi nenda India. Lakini si hivyo, kwa nini tusiwe namna hiyo?
Kuna shana unyonge.
Kwa hivyo sasa juzi nilipokwenda sasa, hiyo nilipokwenda usiku ameambiwa apewe dawa ili afanye operation, kumbe si yeye. Tatizo la pili sasa, maskini nikienda yuatetemeka kwa sababu kuna mgonjwa mahututi yuko pale sasa. Na yule mgonjwa mahututi pia hana mtu, na yeye pia huyu hana mtu.
Mtu ni mimi, hana mtu, maanake hana family, ni Mtanzania alikuja kuanzia barobaro akaishi, hana kitambulisho, hana hasa vile. Na sababu kubwa, tatizo kubwa kuteswa namna hii ni kuwa hana SHA. Hana SHA. Director Abdallah ashasema kuwa hospitali itamlipia.
Ndio.
Maanake alhamdulillah nashukuru kuwa Director Abdallah na kuna madaktari wakubwa mbalimbali wasimamizi wa Coast wamesema wamechukua jukumu mpaka la, lakini shida ni kuwa wale watu wanaotupa sasa watupeleka kisha watupoteza, kisha rudi tena mwanzo, tutapewa tena watu mwingine, nenda kwa Faiz.
Ndio.
Faiz tukaenda tupokea vizuri mashallah, kwa heshima na adhabu, atatupa mtu naye, akitupa mtu na yule mwingine naye atatupa mwingine, maana vipimo ni vingi na mambo mengi. Tukirudi kwa Faiz, Faiz hayuko sasa. Sasa namna hiyo, si Faiz huyu kijana wangu, Faiz yani katika wafanyikazi wa pale.
Sana. Sana.
Sasa imekuwa ni tatizo, ndio nitaka kukimbilia sasa hii nile nikamtoe sasa, nile nikamtupe pale mtaani, niwaambie kwa akifa, kisha kufa, ikiwa mimi niko hai sikufa, akifa yeye mbele nimtukue nimlete hapa kwa skrini, niwaambie haya mshamuua.
Na
Na anashamua madaktari wa Coast General.
madaktari kweli. Kweli.
Maanake mmeshindwa, mmechoka jana, simu mmechoka.
Kweli.
Labda nende nikaishi pale pale na kwenda hakukaliki kule.
Hakukaliki.
Mimi nimekwenda siku ya kwanza nilikuwa nimekwenda kumtafuta, maanake nilipoondoka mimi fai mtoto wangu Faiz ili aendelee yani kumsimamia, akawa ameingizwa kwa ward. Basi nimekwenda namtafuta huko katika, basi nakwambia nimeingia nimeshika pua nikasema mtu akiingia huko aingia mzima, akitoka toka.
Hodi gani? Toka maiti.
Wanajitahidi, msiseme na waharibia sijui sifa, munajitahidi. Hospital ya Coast General sasa hivi ni tofauti na zamani kubwa, lakini kuna wakati kipindi hurudi katika ile ile asili yake, pamoja na kwa jengo ni zuri kwa nuka. Kwa hivyo itabidi mimi nirudi kule niende leo itabidi asilale pale, asilale maana yake iwalia nipigia simu, ndo nitukue, ndo nitoe, ndo nitoe, mimi naona nitauliwa huku, siwezi tena kuketi.
Na kuna msimamizi.
Na yuwaumwa ana hania. We imagine amfanywa vipimo mara mbili na makaratasi tuonesha hapa, lakini hata sielewi. Kwa hivyo inshallah nikija mara nyingine nitakuja kuangazia hapa tena, nikimbilie Mombasa tena tukamtoe mzee wetu, twende tukamtupe, maana yake nenda kumtupa.
Inshallah.
Na hata mimi pia, mimi nasema pia si babangu, ndo maana mwezi mzima akawa yule mzee hajapata nini, maana kama babangu siku ile ile moja ngoko shapata kitanda, hata kama ni kurusha mawe, ni kupigana vita, angelitibiwa. Lakini kwa vile kwa si babangu, na kila mmoja si baba yake, na hata nyinyi madaktari si baba yenu, ndo maana mkatupeleka hivyo. Nyinyi manasi pia si baba yenu, ndo maana. Lakini hebu imagine lao kama ingelikuwa ni baba yenu, mngelifanya vipi? Au tasawari wewe uwe umri kama ule miaka 60, alafu umekwenda ugenini, waumwa, wafaa ufanye operation, kisha ndio ukatupa hospitali mwezi mzima watafutiwa kitanda, mwezi mzima watafutiwa siku ya kufanya operation na haijulikani lini. Hebu fikiria, vaa viatu vyake. Siku zote ukitaka kujua uzito wa jambo la mtu, vaa viatu vyake. Vaeni nyote, na hata nyinyi ambao si madaktari mliona klipu hii, hebu vaeni viatu vya yule mzee. Mimi naelekea huko, nitakwenda nimtoe, ikiwa wataka afe.
Inshallah, inshallah.
Mtu hufa kwa siku zake, lakini kuna asbab, na moja katika asbab ni mtu kukosa matibabu.
Kweli.
Na ndipo maana Mtume akasema tadau ibadallahi fa inna Allaha lam yadha daan illa wadha lahu dawa, fanyeni dawa enyi waja wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakuweka maradhi ila amewekea dawa.
Haya.
Kuna ukifa bila ya kunua dawa na unajua vizuri kuwa nikinywa hii dawa mimi nitapona, utakuwa umejiua, umepata madhambi.
Kweli.
Kwa hivyo tumeambiwa tufanye dawa, na yule ambaye kwamba hana uwezo wa kufanya, sisi ndio tuna uwezo wa kumsaidia anwe ile dawa au tufanyie ile dawa. Tusipomfanyia tuna madhambi.
Kweli.
Asalamu alaykum. Tutaonana bwana inshallah.
Sasa inshallah mwenye bwana. Pole sana. Inshallah Mungu atajalia hujafika huko kupatikana utatuzi inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.